Asanteni sana. Thank you very much. Maaskofu wetu walio hapa na uongozi mzima wa kanisa letu la Akorino, ndugu wa Kristo, Wakenya wote, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Jesu ni Mureithi. Jesu ni Mureithi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha nichukue nafasi hii kwanza kwa heshima kubwa niwakaribishe hapa katika ikulu ya Nairobi. Ndugu zangu wa Akorino, mnakaribishwa sana, mnakaribishwa sana. Leo ni siku ya kihistoria. Nimeambiwa ya kwamba leo ni siku ya kwanza ibada ya kanisa la Akorino ifanyike State House. Mungu ni nani jameni? Si Mungu ni wa ajabu? Wale hawakujua, hawakuamini, hawakutambua kwamba Wakristo wa Akorino wanafaa kuketi hapa State House. Mimi nataka niwaambie, muko hapa kihalali, mumekaribishwa, hapa ni kwenu. Na sio leo peke yake. Mimi najua shughuli yenu ni mingi. Nyinyi ni watu wa bidii. Nyinyi ni wakulima, wafanyabiashara, watu wa kazi mingi, na kupata nafasi sio rahisi. Lakini mkipata nafasi ingine tena kidogo, mnakaribishwa hapa tena. Mtatafuta hiyo nafasi mkuje. Mimi nataka niwaambie vile vile, wengi wenu mkiwa hapa, kama sio wote, ndio mlichangia maombi yenu na kura zenu, ndio nikawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kuwaambia asante sana. Asante sana kwa kura zenu, asante sana kwa maombi, asante kwa kuombea taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie sitawaangusha. Nitafanya bidii na yale yote tulikubaliana na nyinyi kwa mapenzi ya Mungu nitayatimiza. Wacha niseme mambo matano madogo kwa fupi, kwa sababu wakati mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, kuna makubaliano tulikubaliana na nyinyi kama Wakenya, kama Wakristo na kama watu wa Akorino. Ya kwanza, mliniambia ya kwamba mnataka tuwe na uchumi imara, tupunguze madeni na tuhakikishe ya kwamba nchi yetu isiingie kwenye hatari ya kukosa kulipa madeni yake. Mimi nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hiyo kazi mlinipatia, uchumi tumeidhibiti, inflation tumeleta chini, interest rates tumeleta chini, exchange rate tumeleta chini, pesa zetu za kigeni zimeongezeka kutoka bilioni 5 sasa ni bilioni 14 ya Kimarekani. Mliniambia watoto wetu wote wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Pale tulikuwa na changamoto ya mambo ya watoto wetu, hatukukuwa na walimu ya kutosha, hakukuwa na madarasa ya kutosha, tulikuwa na shida na masomo ya watoto wetu wa university. Leo mbele ya Wakristo wetu wa Akorino, nawaambia wale waalimu walikuwa chache, tumeajiri waalimu 100,000 kwa miaka 3. Tumejenga madarasa 23,000 kwa miaka 3, na tumebadilisha mfumo ama funding ya watoto wetu university. Leo we have a better funding model that is sustaining our higher education institutions, our universities and TVETs. Hiyo ndio kazi mlinipatia. Kazi ya tatu mlinipatia, mliniambia nipange mambo ya matibabu. Pale nyuma matibabu ilikuwa uwe na kazi ndio uwe na bima, uwe na pesa ndio uwe na bima ya afya. Tumebadilisha, sasa tuko na mbinu mpya ya mambo ya afya, na nimesema hatutaki afya iwe ni starehe ya matajiri, wale wako na pesa, wale wako na uwezo, wale wako na kazi. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, na ndio tumebadilisha sasa, tuko na SHA. Kufikia leo tuko na wananchi wa Kenya milioni 30.5 waliojisajili ndani ya SHA, na tunaendelea kuhamasisha wananchi wote. Mulinieleza ya kwamba nipange mambo ya kilimo, ni kweli ama si kweli? Pale kilimo ilikuwa na matatizo makubwa, mbolea ilikuwa imefika 7,000. Leo tumeteremsha mbolea ni 2,500. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50. Tumeondoa matapeli na wakora na wale brokers. Leo bei ya kahawa ni shilingi 130, 150, 160. Ni kweli ama si kweli? Tumedhibiti hali ya mambo ya sukari, mambo ya chai, na tumehakikisha kwamba mkulima anapata haki yake. Hiyo ni kazi mlinipatia. Mliniambia vile vile nipange ajira ya vijana, kwa sababu kila boma tuko na watoto ambao wamemaliza shule form 4, college, university, lakini nafasi ya kazi ni kidogo. Ni kweli ama si kweli? Hapo pia tumepangana na nyinyi, niliwaeleza tutakuwa na mambo ya housing, tutakuwa na digital jobs, tutakuwa na overseas employment. Leo katika taifa letu la Kenya vijana milioni 1.8 ambao hawakukuwa wanafanya kazi in 2023 leo wanafanya kazi kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor ama ile inaitwa maneno ya overseas jobs, na bado tunasongesha mbele. Mumesikia yule ambaye amezungumza kwa niaba ya vijana hapa, amesema tuko na internship. Ni kweli, mwezi ujao tuko na mambo ya internship, na nitawaeleza watu wa public service wahakikishe, na Bwana Gadesha yuko hapa, Deputy Head of Public Service, muhakikishe ya kwamba watoto wa Akorino wakati tunawachukua mwezi ujao wajumuike na wale vijana wengine ambao tunawaweka kwa internship, ili tuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya tunatembea pamoja. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu Wakristo, watu wa Akorino, ya kwamba mbali na hiyo kazi ambayo tumefanya, hiyo ni msingi ambayo tumeweka. Sasa imebaki kazi ya kusukuma isonge mbele zaidi, na tayari tumekubaliana vile tutapanga hiyo kazi, ndio ajira ipatikane zaidi, tuzalishe chakula zaidi, tufukuze kabisa njaa katika taifa letu la Kenya, tupange ajira ya vijana wetu zaidi, tuhakikisha kwamba tunajenga mabarabara zaidi, na tuhakikisha kwamba tunaunganisha stima na kuboresha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie Kenya haitarudi nyuma, inasonga mbele. Miaka 10 iliyopita Nilianza safari na ndugu zangu wa Akorino 10 years ago. Hawa viongozi walinitembelea nikiwa naibu wa rais. Nakumbuka Thiong'o huyu alikuwa hapo, huyo Sami Nene alikuwa hapo, ule Prince alikuwa hapo, ule muungwana mwimbaji alikuwa hapo. Hawa viongozi wote walikuwa hapo, na vile walisema, walikuja wakanipatia mambo yao mengi. That was in 2016, na nikawasikiza kwa makini na nikawaambia hii safari tutatembea pamoja. Na ni kweli walikuwa wameniuliza tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, tukakubaliana vile hiyo yote tutafanya, lakini nikawaeleza mimi kama Mkristo, ukisoma Biblia Hosea 4 mstari wa 6 inasema, my people perish because of lack of knowledge. Nikawaambia watu wengi hawaelewi Wakorino. Wanasema Wakorino wamekataa kupeleka watoto shule, wamekataa kwenda hospitali, wamekataa hii, wamekataa hii, na sio ukweli. Hatungekuwa na Esther hapa kama watoto wa Akorino hawangeenda shule. Tuko na Wakorino walimu, tuko na Wakorino madaktari, tuko na Wakorino engineers. Software engineer amezungumza hapa na ni mtu ameweka kilemba Mkorino. Kwa hivyo hiyo porojo ya kusema Wakorino wamekataa hii na hii na hii ni siasa ya bure. Nikawaambia hawa viongozi, ili tuweke mafunzo ya sawasawa, Wakristo wa Korino wapate mafunzo ya sawasawa, ni vizuri tujenge college ya teknolojia ya kufundisha viongozi watakaosaidia sisi kuinua na kupeleka mbele kanisa la Korino. Tukakubaliana vile tutaenda mbele. Kuna mambo ingine ilifanyika hapo sitaki kusema kwa sababu sitaki lawama ya huyu alisema alifanya kufanya nini. Tuache. Mwisho nikakubaliana na hawa ya kwamba niwanunulie shamba, na kweli tumenunua shamba pale Ruai ekari 6. Hiyo shamba saa hizi ukifanya valuation yake ni karibu milioni 120, hiyo shamba peke yake, na tuliwapatia title deed na tukaenda tukawaonyesha mahali shamba iko. Ni kweli ama si kweli? So hawa ndugu zangu, siasa ikakuwa mingi kidogo. Umesikia vile Sami Nene amesema, imesemekana hawa walifanya, wale walifanya nini nini, kidogo ikatokea hapo maneno. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo tunasimama katika madhabahu haya tukiwa timu moja, vile wamesema. Ile mgawanyiko ilitokea hapo katikati, tulikuja na mimi nawashukuru sana ndugu zangu viongozi. Askofu Thuo, thank you very much. Gathuo na John Gathuo na huyu ndugu yangu kutoka Nakuru, na hawa viongozi wote kwa sababu ya uongozi ambayo mumeonyesha, mkasema hatutaki ubinafsi, tunataka tuungane. Na mimi nataka niwazungumzie ndugu zangu wa Korino. Neno la Mungu, Biblia, ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren stay together in unity. Yani ni jinsi gani na ni vizuri vipi ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Leo hiyo umoja ambayo tunaona katika kanisa hii la Akorino ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya binadamu. Na pia hapo mstari wa 3 inasema pahali penye umoja Mungu huamurisha baraka. Where there is unity, God commands a blessing. Kwa sababu ya umoja wenu, wiki hii tutaanza kujenga college yetu ya pale. Yes. Kwa sababu pahali penye umoja nini? Kuna baraka. So hiyo delay kidogo ilitokea sasa kwa sababu ya umoja ambayo tumeungana, na mimi nawapendekeza na nitaongea na hawa viongozi ya kwamba ile trustee ya ile college ni vile mmekubaliana na wale niliongea na wao, tulete vikundi yote mbili wawe ndani ya hiyo trustee, tuongeze, mimi nitawasaidia niongeze hapo PS wa education yawasaidie kwa mtaratara ya masomo, na niongeze hapo Attorney General, ndio watu wakiletea nyinyi kisirani na makesi awe hapo afukuze hao watu wakulete makesi, ndio hii college yetu iweze kwenda mbele. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunakubaliana hivyo, tujenge ile college. Na sasa kwa sababu tumekubaliana, hii mkutano leo tumefanyia hapa State House maombi. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutaenda kufanyia pale mahali hiyo college tunaanza kujenga. Nyinyi mtakuja tukutane huko, na tukifika huko kwa mapenzi ya Mungu tunataka iwe college hiyo iwe tunaona na macho, si ndio? So Bwana Gadesha, wewe sasa kuanzia next week takupatia contractor aanze kujenga college. Na pia nimesikia ya kwamba mnataka pale kwa college hiyo kuwe pia na studio, tuwajengee studio ya kupanga uimbaji, si ndio? Hii Wakorino wanajulikana kwa kuimba. Sasa pale tutaweka studio ya kupanga kigosho. Naona huyu Bwana Muraya hapo na huyu Martin wa Janet wako hapo wameanza kujipanga, si ndio? Ndio pale twende tuimbe, tupange wimbo mzuri ijulikane katika kanisa la Akorino pia iko artists, watu ambao wanaweza kuimba, watu ambao wanaweza kuwa wasanii na pia waweze kupata pesa na utajiri kupitia kwa uimbaji. Vile vile nikiongea na nyinyi saa hizi, ile plot yenu tunawajengea barabara ya kuelekea kwa hiyo plot. Kuna barabara inatengenezwa huko, si ndio? Ndio hiyo dunia ifunguke na mjue ya kwamba serikali ya Kenya inawadhamini na inawaheshimu. Mimi najua vile vile kwa sababu ya hiyo college yenu ambayo tulikubaliana na nyinyi, bado tuko na mambo mengine mengi. Tuko na viongozi wengi, tuko na wafanyikazi wengi. Pale nyuma imesemekana hapa ya kwamba watu walikuwa wanasema kuna watu alafu kuna Mkorino ambaye ilikuwa kidogo iko na ubaguzi. Na Wakorino nimewatambua kama watu waaminifu, ni watu wanaomheshimu Mungu na wanajiheshimu na ni watu waaminifu.
Na kwa hivyo vile mumeniuliza hapa, nipange nafasi ya hapa na pale, director nani nini hapo pale, hiyo kazi mimi nitafanya. Munipatie wiki mbili tatu, tapanga nyinyi ndani ya serikali, mkuje munisaidie kuendesha serikali ya Kenya, si ndio? Na mumesema ukweli, mtu asidharauliwe ama asibaguliwe kwa sababu ameweka kilemba. Kilemba ni mavazi, si ndio? Dini iko kwa roho ya mtu na akili iko kwa kichwa ya mtu, si ndio? Kwa hivyo kila mtu aheshimiwe na vile alivyo. Hata tumekuwa na Prime Minister wa India, nchi iko na watu bilioni 1 plus, amevaa kilemba. Sasa kazi kidogo ya kuwa mwalimu ama kuwa engineer ama kuwa daktari ama kuwa PS ama balozi itashinda mtu ya kilemba? Hapana, wacha tukubaliane hiyo maneno, tuache kila mtu apatiwe nafasi yake. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishia kwamba tukisonga mbele, Mungu atatujalia, hakutakuwa na ubaguzi, hakutakuwa na madharau, hakutakuwa na wale ambao wanabagua wengine. Tunataka tutembee pamoja kama watu wa taifa moja. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tukisonga mbele, mumeniuliza kwamba tuko na vijana. Kuna nafasi nilitoa kwa vijana walimu, na nimefurahi sana kumsikiza mwalimu Esther. Ndio ijulikane ya kwamba watoto wa Akorino wanaenda shule kama watoto wengine. Mimi nawasihi na waomba, wakati hawa viongozi walinitembelea, Wakorino waliwachwa nyuma sana, kwa sababu pale theolojia ilikuwa inasema hakuna haja ya mambo ya dunia hii, ilikuwa tu ni mambo ya kwenda mbinguni. Lakini mnajua mbinguni hatuendi leo, bado tuko hapa, na tukiwa area hapa bado tunahitaji barabara ama namna gani? Tunahitaji kusoma ndio kazi ipatikane. Si mmesikia ule kijana ameongea hapa ati kwa ile percentage ya watu hawana kazi Kenya, ile ya Wakorino ni double. Kwa sababu gani? Hawajasoma. Watoto wengi wa Akorino hawakwenda shule. Lakini hiyo ilikuwa ni maneno ya jana. Leo watoto wa Akorino wanaenda shule. Leo Wakorino wanaenda kanisa, wanaenda hospitali, wanafanya ile kazi ingine yote. Unajua kama tungekuwa tunaenda mbinguni mapema, hata mimi singekuwa rais. Unajua mimi hao maaskofu wanatupangia safari ya kwenda mbinguni, si ndio? Na hiyo ni ya muhimu kuliko hii yote, kwa sababu kule mbinguni ndio tunatamani sisi wote kwenda. Lakini kabla hatujaenda mbinguni bado tuko huku. Na mimi naye nimepatiwa nafasi ya kupanga panga hii maneno madogo madogo wakati tunangojea kwenda mbinguni. Barabara hapa, sitima pale, maji, ajira nini, ndio hiyo mimi napanga hapa ya dunia, si ndio? Tukingojea kwenda mbinguni. So vile nilitoa nafasi kwa watoto wa Korino waajiriwe kama walimu, mimi nimefurahi sana. Ripoti nimepata ya kwamba walimu wa Korino ni sharp kama vile mmeona Esther hapa.